Taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. An Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك في مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه Muslim وكذا الترمذي وابن ماجه. إخوة الإسلام والإيمان، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hadithi yetu ya leo imekusanya mambo mengi ambayo kwamba mwanadamu anahitajia. Baadhi yao yake ni mambo ambayo kwamba sisi kama binadamu lazima tuyaepuke, na baadhi yake ni mambo ambayo kwamba mimi na wewe tunatakiwa kuyatizama kwa undani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaisimulia hadithi hii akianza kwa kusema, Mwenyezi Mungu amesema hivi: ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu, nimeharamisha dhulma katika nafsi yangu.
Waja'altuhu muharraman bainakum, na nikaijalia dhulma ni haramu baina yenu kwa nyinyi viumbe, nyinyi kwa nyinyi. Fala tadhalamu, musidhulumiane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha kwamba jambo la dhulma ni hatari, na ilipokuwa ni hatari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutufundisha kwetu ameileta kwa sigha ya kuonyesha kwamba ni hatari kiwango gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an anasema, wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mola wako sio mwenye kudhulumu. Ukija ukirudi ukimsoma Luqmanul Hakim, wasia katika wasia mkubwa alompa mwanawe ni kumuonyesha kwamba usiwe na dhulma. Miongoni mwa dhulma ni mambo aloyaeleza na kumpa wasia, kwa sababu dhulma ina vigawanyo. Kuna dhulma al-abdi lilabdi, kuna dhulmu al-abdi lirabbihi, kisha kuna dhulmu al-abdi linafsihi. Na leo hii katika ulimwengu wa sasa tunaoishi, utakuta dhulma zote hizi tatu tunazo. Ikiwa mja hana dhulma yake yeye na Mola, basi ana dhulma yake yeye na mja mwenzake. Ikiwa mja hana dhulma yake yeye na mja mwenzake, ana dhulma yake yeye mwenyewe kuidhulumu nafsi yake. Dhulma yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ipi? Ni pale ambapo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha usimshirikishe, wewe ukamshirikisha. Luqmanul Hakim amwambia mwanawe katika hali ya kumuidhia, katika hali ya kumpa wasia, anamwambia ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Ya bunayya, ewe kijana changu nimpendaye, la tushrik billah, usimshirikishe Mola. Inna shirka la dhulmun adhim, ni dhulma kubwa. Kwa nini akamwambia shirki ni dhulma kubwa? Rudi uisome Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik. Mola hamsamehe mwenye kumshirikisha, bali husamehe madhambi ya chini yake. Kwa hivyo shirki ni katika dhulmu la abdi li rabbihi, kwa sababu umemshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma ya mja kuidhulumu nafsi yake ni gani? Dhulma ya mja kuidhulumu nafsi yake ni pale ambapo kwamba atakwenda kufanya maasia, amekatazwa asifanye maasia, yeye akenda akafanya maasia, basi ajue kwamba huyu atakuwa amejidhulumu yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anawaeleza watu wanaoishi, yani tabakat za watu wanaoishi katika ulimwengu, akasema thumma awrathana alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat wa minhum dhalimun li nafsihi wa minhum sabiqun bil khairat. Mwenyezi Mungu asema tumewarithisha Qur'ani katika waja wetu wale tuliowachagua, lakini katika hao kuna watu ambao ni muqtasid, wako baina baina, hayuko katika mabaya, hayuko katika mazuri, hayuko katika thawabu, hayuko katika madhambi, yuko kati na kati. Likija zuri yafanya, likija baya apita nalo. Kisha kuna wengine dhalimun li nafsihi, kuna watu ambao kwamba wao wamevama kabisa, Wakazidhulumu nafsi zao, wao kazi yao ni maasi tu. Kisha kuna wale as-sabiquna al-awwalun, as-sabiquna as-sabiqun, hao ambao wao wamebakia katika mwongozo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kule kufanya maasia ni dhulmu al-abdi li nafsihi, ni mja kujidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake. Kisha kuna dhulmu al-abdi lil-abdi, dhulma ya mja kumdhulumu mja mwenzake. Nao ni gani? Vipi? Ni pale unapokwenda kuchukua kitu cha mwenzako, ima kumwibia au ukamnyang'anya kwa nguvu au kumchukulia na ukakataa kumlipa. Hiyo inaingia katika dhulmu la abdi lilabdi. Ama hizi mbili, dhulmu la abdi lirabbihi, akirudi kwa Mola wake ni kati yake yeye na Mola wake. Mwenyezi Mungu ana uwezo, yaghfiru liman yasha, yeye ndio yamwelea, aweza kumsamehe in arada na in arada la yaghfir lah. Ama dhulmu al-abdi li nafsihi, dhulma ya mja yeye mwenyewe kujidhulumu, akirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaachana na yale aliyoyafanya, Mwenyezi Mungu automatically atamsamehe. Lakini hatari iko hapa, dhulmu al-abdi bil abdi, dhulma yako wewe mja kwa mja mwenzako. Ukimdhulumu mwenzako, Mola hakusamehe mpaka yule uliyemdhulumu akusamehe, ndipo Mola akusamehe. Umemnyang'anya mwenzako kitu chake ukakitumia na mwenyewe hakuridhika, basi kusamehewa kwako wewe. Wewe ukitaka lete istighfari, swali swala zote mpaka ufure mnundu kwenye uso, Mola hakusamehe mpaka yule uliomdhulumu akusamehe kwanza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba mimi nimeiharamisha dhulma nafsini mwangu na nikaijalia baina yenu nyinyi kwa nyinyi ni haramu, msidhulumiane. Haya Mola yasema haya kwenye Qur'ani, twayasoma dhulma ni haramu, lakini watu ni wangapi ambao leo twadhulumiana? Ni wangapi ambao kwamba leo hii watu wanasimama katika hali ya kumdhulumu mja kwa mja mwenzake? Ni wangapi katika sisi leo twazidhulumu nafsi zetu? Ni wangapi katika sisi leo hii twamdhulumu Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kathiru minna. Mwenyezi Mungu katika hadithi hii akataja kipengele cha pili ambacho kimekusanya, asema kullukum dhallun illa man hadaitu, nyinyi waja wangu nyinyi nyote ni wapotevu, kila mmoja wenu amepotea. Hivi hakuna anayeswali? Hakuna anayefunga? Hakuna anayetoa zaka? Hakuna anayekwenda hija? Mbona hadithi yatuambia kullukum dhalu, nyote mumepotea? Ndiyo, Mwenyezi Mungu ameleta istithnai mbele, illa man hadaituhu, isipokuwa yule ambaye hadaituhu, nimemuongoza mimi. Tuko wengi twafunga, lakini ni wengi katika 100%, 95% wanaofunga swaumu zao ni habaa manthura, 5% ndio swaumu zao, illa man hadaituhu. Tuko wengi twasali, lakini tukipiga out of 100, 95% swala zao ni habaa manthura, wale 5% illa man hadaituhu. Tuko wengi twatoa zaka, lakini tukipiga ratio yote ya 100% tutakuta 95% zaka zao zaenda patupu. Tuko wengi tunaoenda hija, lakini tukija tukipiga hisabu tutakuta kwamba 95% wanaokwenda hija, hija zao hazifikii mahala popote. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema kullukum dhallun illa man hadaituhu, Wale wachache ndio wanaotekeleza yale ya Mola ayatakayo. Kwa hivyo ukiona wewe umesimama kwenye mstari wa sawa, basi inua mikono mwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillahi ala hadhihi ni'ma, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuweka katika wale illa man hadaituhu. Mwenyezi Mungu akasema fastahduni, takeni kuongozwa na mimi. Ndiyo leo mwanadamu Muislamu kila anaposwali swala yoyote itakayokuwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia nini? La salata liman lam yaqra bifatihatil kitab. Hadithi nyingine, la salata liman lam yaqra bi ummil Quran. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Ummul Quran, ndani ya Fatihatul Kitab, ndani ya Sab'ul Mathani kuna talabul hidayati min Allah. Pale ndio tunamwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, ya Rab ihdina siratal mustaqim. Imekuja kwa sighatul amri, twamwambia ya Rab tuongoze, lakini al-amru min al-adna ila al-a'la huwa sualu huwa duau. Amri ikija amri kumwambia aliyoko juu, bimaana mdogo kumwambia mkubwa, huyu ni mtu anaomba, si kwamba anamwamrisha. Hatuna ulimi, hatuna uwezo wa kumwamrisha Mwenyezi Mungu, bali twamuomba Mwenyezi Mungu, ihdina sirata mustaqim. Piga hesabu tu, ukiswali sala zote kuanzia alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, swala tano, katika kila rakaa, rakaa ngapi hizi tunazozisali? 17. Hizi zote kila rakaa moja waisoma Suratul Fatiha. Je, wamwomba Mola hidaya mara ngapi? Ndio hapa fastahduni, takeni kuongozwa na mimi. Mwenyezi Mungu akatwambia katika hadithi hii, kullukum ja'iun, nyote nyinyi muna njaa, hakuna ambaye ameshiba. Na kama mtu ameshiba, basi huyu bimaana yuko tayari kuingia kaburini, na hata yule aliyoko kaburini hajashiba. Atakayeshiba ni yule aliyokwenda kuingia peponi, huyo ameshiba. Ambaye atakwenda kuingia peponi ashashiba, kwa sababu kule sasa yuala ni furaha, hakuna kula kushiba, kule ni kula furaha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imukum, nyote muna njaa isipokuwa yule niliyemlisha, yule ambaye nimemruzuku mimi. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayewaruzuku waja. Hakuna mtu anayeweza kumruzuku mja mwenzake, hakuna. Kwa sababu ukisema utamruzuku mja mwenzako huwezi. Nabii Allah Musa alipomuuliza Mwenyezi Mungu, nipe ruhusa na mimi niwalishe waja wako, akamwambia huwezi. Akamwambia nitajaribu. Ambiwa kusanya chakula, ukikamilisha nipe habari. Akakusanya mwaka mzima. Alipofikisha baada ya mwaka akaalika sasa, mwambia ya Rabbi, tayari. Angalia maajabu yaliyotokea. Mwenyezi Mungu ametuma papa mmoja tu, Hut mmoja tu, amekuja akafuta kila kitu, chakula cha mwaka mzima. Aondoka, akutana na wenzake wanaelekea, wauliza mwenda wapi? Asema kuna mwaliko kwa Musa. Asema nini nyinyi bana, Mimi huko nimeenda nikapiga mswaki, nyinyi ndio mwendao. Mimi nimepiga mswaki, nimemaliza kile alichokusanya vyote vya mwaka mzima nimekula mimi peke yangu. Hiyo nimepiga mswaki, nyinyi mwenda kula nini? Nabii Musa akainua mkono kwa Mwenyezi Mungu amwambia, ya Rabbi, nimekubali kwamba siwezi. Kwa hivyo hakuna mja anayeweza kuwalisha waja wa Mwenyezi Mungu ila Mola ndiye anayewaruzuku. Basi tukiwa tunataka kuruzukiwa, tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kipengele chengine akasema, kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni aksukum, nyote mko uchi, takeni kuvishwa na mimi. Kwa nini Mola atuambie sote tuko uchi? Kwa nini tutake kuvishwa na yeye? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema ndani ya Al-Qur'an, walibasu taqwa khair, vazi la uchamungu. Sote hatuna uchamungu, ndiyo maana sote tunafaa kutaka uchamungu kwa Mola, ndiyo Mwenyezi Mungu atupe. Mwenyezi Mungu akasema, kullukum tukhtiuna billaili wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jamia fastaghfiruni aghfir lakum, nyote mwamkosea Mola asubuhi, mwamkosea Mola mchana, mwamkosea Mola usiku, basi fastaghfiruni, niombeni msamaha, niombeni msamaha, aghfir lakum, nitawasamehe. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, Mola Subhanahu wa Ta'ala anakunjua msamaha wake billaili liyatuba musiu nahari. Mola inapofika usiku hukunjua msamaha wake, hukunjua mbingu zake. Yule alomkosea Mola mchana, usiku amuombe msamaha. Ndio wale wakasifiwa, wabil ashari hum yastaghfirun. Usiku kuna waja ambao kwamba wanatambua kwamba sisi tumemkosea Mola, ndio wale tatajafa junubuhum anil madaji'i khawfan wa tamaa. Hao wale waja ambao kwamba wanasimama usiku wakamuomba msamaha Mola, kwa sababu wanatambua kwamba sisi mchana tumemkosea Mola, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakunjua msamaha wake mchana, liyatuba musiul laili. Yani Mwenyezi Mungu, kuna nyakati ukimuomba Mola mchana, kwa kuwa umemkosea usiku, Mola anakusamehe, na ukiwa umemkosea mchana ukimuomba na usiku yuwakusamehe. Lakini Mtume katika hadithi hii asema kabla tului shamsi min almaghribi ila almashriq, msamaha hunu ni kabla jua kutoka magharibi kwenda wapi? Mashariki, kwa sababu wakati huo hakuna tauba, hakuna ibada yoyote itakayokubaliwa, itakuwa kwisha. Sasa leo ni wangapi twakosea mchana? Ni wangapi twakosea usiku? Lakini yote twatakiwa tumuombe msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza mengi, asema binadamu hata kama mutakuwa mumekusanyika mukawa mwataka kumudhuru Mola, hakuna anayeweza kumdhuru Mola. Hata mukakusanyika mukataka kumfaidisha Mola, hakuna anayeweza kumfaidisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tena asema nyote kuweni kwamba nyote ni wacha Mungu, mkasema sisi ya Rab, sisi ni wacha Mungu, basi hatutorudi nyuma, tushashika hapa kwenye ucha Mungu. Asema hilo halitonitisha wala halitonizidisha lolote kwangu mimi. Asema hata mkawa waovu kiasi gani, kuweni Wakorofi zaidi ya Firaun laanatullah. Lakini hilo halitopunguza lolote katika ufalme wangu. Mola asema hata kama waja wote ulimwengu mzima watakusanyika katika uwanja mmoja, kisha wamwambie ya Rab, kila mmoja wamekusanyika katika uwanja, lakini kila mmoja yamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nataka kitu fulani, ya mwingine, ya Rabbi, mimi nataka kitu fulani. Kila mmoja akamuomba Mwenyezi Mungu, asema Mwenyezi Mungu, mimi nitawapa kila mmoja kile anachotaka, na hilo halipunguzi kitu kwenye ufalme wangu, isipokuwa ni kama kuchukua sindano ukaichukua ukaidumbukiza kwenye maji, kwenye bahari, ukaitia kisha ukaitoa. Sindano ile ukiitia kwenye bahari uitoe, imepunguza nini kwenye maji? Kwenye bahari imepunguza nini? Wacha bahari, chukua kikombe haswa kijaze maji, tukua sindano idumbukize ndani kisha uitoe, umepunguza nini kwenye maji yale kikombe? Basi ndiyo hali ilivyo. Hata kama Mola atawapa waja wote ulimwengu mzima, hakuna kitakachopungua katika ufalme wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia hadithi hii ni kutuambia, innama, haya yote mnayoyafanya, hiya a'malukum, hayo ni matendo yenu, uhsiha lakum, na yadhibiti na waekea, thumma uwafikum iyaha, nitakuja kuwalipa, nitakuja kuwalipa. Lakini Mola akasema faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu, asitulaumu ila ajilaumu nafsi yake. Mola akasema kwamba haya yote tuliyoeleza ni matendo tunayoyafanya sisi. Man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya mambo mema yafanya kwa ajili ya kumilikisha nafsi yake. Allamu lamul milki, falinafsihi lamul milkiya, yafanya mema yale kwa ajili ya kuimilikisha mema mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala nafsi yake. Waman amila sayyi'atan fa'alaiha, atakayefanya maovu fa'alaiha, yuwafanya taaddi biala, ni maangamivu yuwafanya kwa ajili ya kuiangamiza nafsi yake. Mwenyezi Mungu atuambia wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati. Hey. Mola atakwenda kukupa kitabu chako, kisha Mola atakwambia nini? Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, wewe ndio utakaojihesabu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Atakayepawa kitabu chake kwa mkono wa kulia atajinadi, njoni msome, hebu angalia. We leo ukipawa zawadi nzuri tu waieneza kwa kila mtu, nimepawa, nimepawa, kipata tu. Kisha asema tayakantu dhanantu tayakantu, nilikuwa na yakini nitapata haya mazuri, lakini kinyume chake. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu, hakuna, hana cha kufanya. Ya laitani lam uta kitabia, singelipawa mimi kitabu kabisa. Kwengine Mwenyezi Mungu asema atakayepawa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, fasaufa yad'u thubura, Kwa hivyo yote tuyafanyayo ni matendo yetu, tutakwenda kulipwa. Yatupaswa tuyafanye yale mazuri, tulipwe mazuri, tuepukane na yale mabaya, tuweze kuokoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل وسلم على.